Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kwamba baada ya FAHYMA kulianzisha, nadhani unakumbuka kwamba FAHYMA bwana alilianzisha yani FAHYMA ndo alikuwa chanzo cha balaa au nongwa kuruka huko mitandaoni kati ya PAULA na rayvanny. Rayvanny alivyoonekana katika show ya reality show ile ya Kajala na PAULA ile, ni kwamba FAHYMA ndo akaanza kummind PAULA kwamba kwa nini mpenzi wake ameonekana wakati sasa hivi PAULA ameshaachana na rayvanny na sasa hivi PAULA yuko na bebe wake mpya ambaye anaitwa Marioo. Sasa imekuwaje rayvanny amehusishwa kwenye show yao, kitu ambacho kimemkera kweli kweli Fahyvanny. Unaona bwana. Sasa baada ya hilo kutokea ni kwamba mengine yakaja kuibuka. Yaliyokuja kuibuka bwana ni kuhusiana na michongo ya FAHYMA alivyoona. Baada ya FAHYMA kusema hivyo, PAULA si ndo akaanza kuwasha moto kwamba akaanza kuwasha moto, akatoboa siri nyingi sana kwamba alikuwa bikra, rayvanny ndo kamtoa usichana wake, rayvanny alikuwa anatembea na marafiki wa PAULA kwenye gari, rayvanny ametembea na mdada ambaye PAULA alimweka dukani kwake akamlipa 150,000. Umeona? Yaani rayvanny bwana, PAULA bwana alitoboa siri nyingi sana kumhusu rayvanny na akasema kwamba ana mengine mengi sana anayo na atayasema iwapo tu kama rayvanny angeendelea kumsema. Na rayvanny naye pia akazungumza ya kwake, akatoboa mpaka siri kwamba PAULA ametembea na Diamond Platnumz, na hiyo ndio ikawa sababu ya yeye rayvanny kuachana na PAULA. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na baada ya wakati huo wote, wakati PAULA na rayvanny wanatupiana maneno, FAHYMA alikuwa yuko kimya. Umeona? FAHYMA yeye amechokonoa alafu akatulia kimya. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba sasa leo FAHYMA bwana kuna voice note ambayo imevuja huko mitandaoni akisikika FAHYMA akiwa anamchamba PAULA kwa mara nyingine, na sio tu PAULA, amemchamba pia Juma Lokole kwamba Juma Lokole aache kumfananisha FAHYMA na watu ambao hawana kichwa wala miguu, watu ambao hawafanani, hawapo katika level moja. Yeye amesema kwamba yeye hana malezi mabovu FAHYMA, na pia vile vile yeye sio malaya. So hiyo ndo voice ambayo imesambaa huko mitandaoni akisikika FAHYMA akiwa anasema hivyo, which means kwamba hivyo vitu vyote alivyovisema vinamlenga PAULA. Watu wameona kabisa kwamba hii bwana FAHYMA alikuwa anamtupia dongo PAULA. Umeona? Yani FAHYMA anamtupia dongo PAULA. Hii hapa, hebu sikiliza hapa.
Ifike wakati Juma Lokole kunifananisha mimi.
Huyu ni FAHYMA hapa amemmind Juma Lokole kweli kweli kwamba msimfananishe na watu wake, yeye sio malaya, hawalingani level, amemzidi vitu vingi.
Ifike wakati Juma Lokole kunifananisha mimi na watu wake. Mimi sio malaya, sijalelewa ovyo, ya different level. Hanikuti kichochote kile. Ifike wakati
Naona mambo hayo? Maneno hayo ni ya Fahyvanny, mpenzi au baby mama wa rayvanny. Amesema hivyo kwamba Juma Lokole asimfananishe yeye na watu wake.
Juma Lokole kunifananisha mimi na watu wake. Mimi sio malaya, sijalelewa ovyo, ya different level. Hanikuti kichochote kile. Ifike wakati.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hiyo voice kusambaa huko mitandaoni, watu wadau wamekuja na yao. Wadau bwana wamekuja na ya kwao. Na hapa bwana wadau bwana wameibua mambo mengi sana. Kwa mfano kuna mtu amesema jamani, bwana kazi kweli ipo, Juma Lokole naye pia amevamiwa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba jamani Juma ifike tu, ifike tu maana amesema kwamba okay jamani Juma ifike tu maana da bwana kazi ipo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba nyie kumekucha, FAHYMA kaamua kumvulia uvivu Juma Lokole, anasema kwamba hataki kufananishwa na PAULA kwani yeye hajalelewa ovyo. Unaona mambo hayo bwana, kimeumana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameposta kusema Fahyvanny amemtolea uvivu Juma Lokole, ila kweli Juma naye pia amezidi sana kumuandama FAHYMA. Sijui alimkoseaga nini. Yeah, of course Juma Lokole kweli kwa namna moja au nyingine huaga anaonekanaga kama vile akimkandia na kumsilibia Fahyvanny vilivyo. Na haijajulikana kweli sababu ni nini mpaka Juma amekuwa akimwandama kiasi hiki FAHYMA. So kuna mtu hapa anaitwa Wina Manaman amesema kwamba bwana sasa amekwamba sasa FAHYMA na yeye pia anataka nini kwa wenzake? Bwana kwa nini amuite mwenzie malaya? Kwa nini ameuliza hivyo? Yeye pia ni malaya, mtoto malezi bora. Angezaa bila ndoa, ameuliza hivyo. Mtoto mwenye malezi bora angezaa bila ndoa, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nihan Nash amesema kwamba hebu wamwache kidogo FAHYMA jamani.
Ila ni kweli kabisa hamkuti FAHYMA, huyo PAULA hamkuti FAHYMA kwa chochote kile, malezi mazuri na pia vile vile hata kwenye uzuri, kiukweli FAHYMA mpeni heshima yake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba jamani, hatujasahau alikuwa anatuma picha za uchi huyu kwa yule kaka huko mitandaoni. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, picha za uchi alizozituma ni nani? Na anasema kwamba yeye ana malezi mazuri. Kweli? Hebu acheni mambo yenu, na pia vile vile ungekuwa na malezi mazuri, funga ndoa basi, una rotate tu na mume, uwe na mume wako na, okay, mambo haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba jamaa, kuna mtu amesema kwamba Juma, wapange watu wako kabla hujawafananisha na watu. Unaona? Kwa mtu mwingine anasema kiukweli Juma amezidi, amwache FAHYMA, anamsakama sana. Unaona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli wapatikane watu kama 10 hivi wamseme hivi, ujue wamseme huyo Juma na wamchape na bakora kabisa, maana unafiki, husda, mwanamume mzima haipendezi. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli Juma amwache mtoto wa watu. Kwa mtu amesema subhanallah. Subhanallah, Mungu atakulinda FAHYMA. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Juma Lokole ni mshenzi tu na ndio maana anamfundisha PAULA kwenda kwa wanaume, nyie njaa mbaya. Kwa mtu hapa anaitwa Maria Mgaya anasema kwamba bwana upo sahihi, Lokole atulize mshono. Umeona bwana? So kuna baadhi ya watu wanaonekana wako upande wa FAHYMA, kuna watu pia vile vile wanamkandia FAHYMA. Wa Bongo unajua wako 50-50 neutral. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Binti Aria anasema kwamba bwana FAHYMA, FAHYMA wewe pia ni malaya. Mwanamke kama wewe sio malaya, usingetuma picha za uchi. Okay. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, picha za utupu ulizomtumia mwanaume wa watu huko mitandaoni ni nani? Watu wameuliza hivyo. So hii mada imekuwa ni nzito na ime backfire pia kwa namna moja au nyingine kwa FAHYMA mwenyewe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba Juma Lokole wa watu na malaya wako, hebu muacheni FAHYMA. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyo na yeye pia akae atulie na okay. Kwa mtu mwingine anasema Juma amezidi. Kwa mtu anasema FAHYMA naye kumbe ana mdomo ka. Kwa mtu anasema kwamba kwa kweli mumwache mtoto wa watu mpaka bubu ameongea, jamani mumwache huyo binti. Muona watu wanamtetea FAHYMA. Kwa mtu mwingine anasema hata wewe pia umelelewa ovyo. Tabia zenu mbona zinafanana tu, wewe na PAULA mnatofautiana nini? Kama nguo za ovyo wote mnavaa, na kama mume wote mnagombania humu mitandaoni. Haya sasa, yako wapi hayo maadili yako mazuri unayofananisha, unayoifundisha hii jamii? Kwa mtu mwingine ambaye amekuja ameandika kwamba PAULA ndo amelelewa ovyo au ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba huyu jamaa naye hapoi. Kwa mtu amesema bwana, papai toka lini likamiliki makiki ya upepo. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema bwana, haya ni makubwa kweli kweli, ngoja tuone huko nini kitatokea mbeleni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.